Dozen Selection.
Okay, tuko na Eric Shigongo na ni mmoja kati ya wawekezaji upande wa habari ama media kwa ujumla. Tunataka tujue wakati ulikuwa unakutana na Mzee Mengi, swala gani alikuwa anasisitizia sana upande wa habari?
Mi nafanya magazeti, nafanya tabloids. Mainly biashara yangu mimi ni tabloids. Mimi sifanyi mainstream media kama Nipashe au kama Mwananchi. Mimi naandika magazeti ya udaku basically. Naandika magazeti pendwa sasa hivi. Mzee alikuwa anafanya biashara ile ile ya magazeti, lakini aina nyingine ya magazeti. Kitu tulikuwa tukizungumza, tunazungumza, tunaelezana kuhusu kutenda haki. Yaani katika kile unachokifanya hakikisha kama unatenda haki, kwamba usimuonee mtu. Usimuonee mtu. Na wakati mwingine kule kufikiria tu kwamba jambo hili nikilifanya lina maslahi ya taifa au halina maslahi ya taifa. Lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatia sana moyo. Kila siku anakuambia fanya kazi kwa nguvu kama mtumwa, kesho ishi kama mfalme. Kwa hiyo mambo yake ilikuwa ni hayo tu. Kila siku anakutia moyo, anakushauri, anakuambia ili biashara iweze kukua. Lengo lake ni kwamba kuona unafanikiwa kuliko yeye. Alikuwa sio mtu ambaye anaweza kuona wivu kwamba huyu mbona amekua. Kwa hiyo yeye anataka ukue zaidi, ikiwezekana ukue kuliko kumzidi yeye mwenyewe. Mimi nakumbuka kuna wakati niliingiaga sana na wakati naanza hii biashara niliingia mgogoro sana na watu wengi. Ile kukubalika. Watu wakawa wanapiga vita, wanapiga vita, wanapiga vita. Lakini mzee hakunipiga vita. Watu wakawa wananipiga vita sana, wengi walikuwa wanaona kama nimekuwa threat, tishio, alafu watu wakawa wananipiga vita, lakini mzee hakunipiga vita. Alinitia moyo, akaendelea kunisupport, mambo mengi tu ili niweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi namkumbuka mzee kama mtu ambaye amesaidia sana ukuaji wa uhuru wa habari, uhuru wa watu kujieleza. Alikuwa kiongozi wetu wa MOAT. Nakumbuka MOAT ni chama cha wamiliki wa vyombo vya habari. Kwa miaka mingi sana amekuwa kiongozi wetu. Na mimi mwenyewe nilikuwa mjumbe kwenye ile kamati. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba sisi kama MOAT tumepoteza kabisa mtu mmoja muhimu sana ambaye sio rahisi kabisa kufanya replacement. Kikubwa ni kwamba tuendelee kumwombea na tuhakikishe tu kwamba tunaendelea kuwa watu wema kwa watu. Mzee alikuwa mtu mwema sana. Ningetamani niwe mwema kama yeye. Kwa hiyo watu wote tujaribu kuwa wema, tuwe wema kwa watu wanaotuzunguka. Tujaribu kila unapoamka asubuhi jiulize nitafanya wema gani. Na ukifanya wema leo kwa siku 365, kila siku unafanyaga tendo moja tu la wema, hata kama ni moja. Matendo 365 kwa mwaka ni kazi moja kubwa sana itakuwa imeshaonekana, na eventually watu wakaweza kukuspot kwamba wewe ni mtu mzuri. Usiishi maisha haya bila mchango.
Pengine kuna wewe ni mwandishi wa vitabu vingi sana na yeye mwenyewe marehemu alishia kuandika pia kitabu ambacho kimekuwa popular pia Tanzania. Ulipata nafasi ya kukisoma?
Nimekinunua, nimekisoma kile kitabu. Ni kitabu kizuri sana. Mimi nasoma sana vitabu. Na wengine ninaweza kuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kukinunua. Nikinunua, nikakisoma. Ni kitabu ambacho namshauri kila Mtanzania yoyote yule ambaye anahisi kama ametoka familia maskini, ametoka kwenye mazingira duni na anaona kama vile katika maisha yake hawezi kufanikiwa, kisoma kile kitabu utapata nguvu ya kwamba kama Mengi alitokea huko na akafika hapo, kumbe na mimi naweza kufanikiwa. Watu wengi sana kwenye nchi yangu wametoka familia duni kama nilivyotoka mimi. Na wengi wamekata tamaa, wanaona kama hawawezi kufika juu. Nataka nimhakikishie kila anayenisikiliza kupitia television yenu ya kwamba yoyote yule anayeamua kwa moyo thabiti, akiwa amechoshwa na mazingira alionayo, na akaweka dhamira na akaweka nguvu zake zote na akawa na nidhamu inayostahili inayohitajika, anaweza kufika popote anapotaka. Unaweza kutoka familia maskini ukawa rais wa nchi hii kabisa na ukawa bilionea kabisa bila kujua umetoka familia gani. Kwa hiyo nafikiri ujumbe wangu kwa watu ni huo.
Nakushukuru sana mheshimiwa.